Jamani, kuna mtu anapenda maini kama mimi? Basi najua tupo wengi sana na kila mtu ana upishi wake na kila mtu anajua kupika maini. Kuna mtu anaweza kuchukua haya maini kama hivi yanavyoonekana na vitu vyake vyote, akaongeza kitunguu, akatia mafuta, akakaanga ama akatia maji, akachemsha, yani kila mtu na upishi wake. Lakini basi bila kupoteza wakati tuende moja kwa moja na tuone mimi naandaa vipi maini yangu. Haya ni maini kama unavyoyaona. Nitahitaji kuyatoa ngozi ya juu ile kama hii inayoonekana hapa. Kuna watu wengine hawatoi ngozi, lakini nafikiri ni vizuri zaidi ukatoa ngozi ili maini yako yawe malaini. Ngozi inaleta ugumu fulani hivi kwenye maini. Kwa kama hivi unavyoyaona, nitagonga gonga maini yangu na kisu ili ile ngozi iweze kuachana na nyama, na nitavuta ile ngozi kirahisi. Yaani nitatafuta mwanzo kama hivi unavyoona, na nitaivuta ile ngozi, itatoka yenyewe kirahisi sana. Kuna maini mengine mazuri utayapata na utavuta na utatoa ngozi bila kuigonga gonga na ikatoka vizuri. Baada ya kutoa ngozi, basi utakata maini yako kulingana na style unayoitaka. Utakata kama ni box, utakata kama ni vipande virefu refu kulingana na mapishi yako. Baada ya hapo basi nitakuwa na mafuta yangu, nitayatia kitunguu, na kama unavyoona kitunguu mimi natumia kitunguu, yani vitunguu vingi sana kama hivyo unavyoona. Kwanza kwa sababu napenda, pili inaongeza ladha kwenye maini. Kwa kama hivyo unavyoona nitakaanga vitunguu vyangu, na vikishaanza kuiva nitaongeza kitunguu saumu. Kitunguu saumu pia tumia kitunguu saumu cha kutosha kwa sababu pia ni ladha unaongeza kwenye maini yako, hamna hasara yoyote ya nukia kitunguu saumu. Ili mradi kimeiva vizuri, basi maini yako yatakuwa poa sana. Utaendelea kukaanga kama hivyo unavyoona. Hakikisha kitunguu chako hakiungui, maana kitunguu saumu kikishaungua basi tena ladha umeiharibu. Kwa baada ya kukaanga kwa muda kiasi kama hivyo unavyoona, nitaenda kuweka maini yangu. Hakikisha maini yako umeyaosha vizuri kabisa. Utayatia kwenye mafuta yako yenye vitunguu na kitunguu saumu na utaanza kukaanga. Utakaanga maini yako kuwa mvumilivu, utakaanga maini yako mpaka yabadilike rangi kabisa, yani ule ubichi wote wa muonekano utoke na maini yako yabadilike rangi na kuwa na rangi kama hii inayoonekana hapa, kama nyeupe fulani hivi, nafikiri unaona. Na bado utaendelea kuyakaanga tu. Hakikisha unakaanga maini yako mpaka maji yote yaonekane kukauka. Kwa hiyo utaendelea kuyakaanga. Hatua hii inasaidia kuanza kupika maini yako. Kwa hiyo kama utapenda kutumia upishi unaotumia mimi, lazima ukaange maini yako kwa muda kiasi ili yaanze kuiva. Na kama hivyo unavyoona, basi maini yetu yashaanza kubadilika rangi na utaendelea kuyakaanga. Na hatua inayofuata mimi hapa nitatia chumvi. Unaweza ukatia chumvi wakati wowote yani hatua yoyote ya upishi wako, ila mimi nitatia chumvi sasa na nitaendelea kukaanga maini yangu kama hivi unavyoona. Endelea kukaanga tu, kwa utaendelea tu kukaanga maini yako. Na hatua inayofuata mimi hapa nitatia ndimu. Kuna watu wanatia ndimu mwanzo kabisa, anavotia maini kwenye sufuria yani yenye mafuta na vitunguu anaweka ndimu. Mimi natia ndimu sasa hivi kwa sababu ukitia ndimu, ndimu inaanza kutoa maji, yani maini yataanza kutoa maji kama hivi unavyoona. Mwanzo maini yetu tulikaanga mpaka maji yote yakaisha. Lakini sasa kama unavyoona maji yanaanza kutoka tena. Kwa hiyo inamaanisha maini yako yanaendelea kujipika yenyewe. Ukitia ndimu mwanzo kabisa, maini yako yatatoa maji na utashindwa kuyakaanga na maji yale yataenda yataisha, lakini unatakiwa upike maini kwa hatua. Kwa kama hivyo unavyoona maji ya kwanza yameisha, tumetengeneza maji ya pili baada ya kutia ndimu, na hapo sasa tutatia nyanya zetu, na nyanya zitaendelea kutoa maji kama kawaida. Kwa kama hivyo unavyoona maji yanaendelea kuongezeka, na tutafunika maini yetu na tutayapika kwa moto mdogo mdogo sana ili yapate kuiva. Usiweke moto mkubwa sababu utakausha maji yote mara moja na maini yako hayatoiva. Kwa kama hivyo unavyoona basi maini yetu yameshaiva na bado yana rojo kiasi kama unavyoona. Kwanza ni sotojo, unaliona ni rojo la haja, yani rojo la kueleweka. Kwa hiyo tunabakisha rojo kiasi kama hivi unavyoona ili tuweze kutia mboga mboga zetu. Yaani tuweke pilipili, tuweke hoho na tuweke karoti. Hii na tunaweka hatua hii hapa, yani bado kukiwa kuna rojo ili mboga mboga zetu pia zipate nafasi ya kuiva. Kwa hiyo tutaziweka kama hivyo unavyoona, tutafunika tena kama kwa dakika 5 hivi na mboga yetu itakuwa ipo tayari kabisa. Kwa kama hivyo unavyoona mboga yetu ipo tayari kabisa kwa ajili ya kula. Waweza kula na wali, waweza kula na ugali, waweza kula na chapati, waweza kula na chochote. Kama umependa video hii, naomba usisahau kuilike, pia tafadhali subscribe kama hujasubscribe bado, na usisahau kuwasha kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa kila ninapo upload.